Kenya, nzige waliingia Uganda, lakini tukasema muishie huko huko, Tanzania mtaingia. Na kweli nzige wa kuingia Tanzania. Kama ilivyo nzige walitii. Tunaambia Corona imeua watu Italy, Corona imeua watu China, Corona imeua watu Ujerumani na mahali mahali. Iishie huko huko, isiue watu Tanzania kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu kushukie. Na kama kuna nguvu za uchawi, kama kuna nguvu za giza, kama yuko mtu mchawi amekutupia roho ya mauti, roho ya mauti ina sauti na masikio, ninaiamuru sasa katika jina la Yesu, roho ya mauti, mwachilie mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Pokea afya njema kwa jina la Yesu. Mungu akuinue tena kwa jina la Yesu. Uende ukang'are kwa jina la Yesu. Shangilia kwa makofi.
Hakika amini ya kwamba imekuwa kwa jina la Yesu.
Jumatano itakuwa ni siku maalum ya kushiriki meza ya Bwana. Najua walimshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na huo ushuhuda. Umshinde shetani kwa damu ya mwana kondoo na huo ushuhuda. Bwana alituambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana apewe sifa. Amen.
Taarifa kwenye vyombo vya habari inasema kuna rais mmoja wa mataifa haya huko ameondoshwa na ugonjwa huu wa Corona. Lakini maombi pekee ndio ambayo yatatusaidia, na wewe kama mwana wa Mungu uendelee kuomba. Hebu usichoke kuingia nyumbani mwa Bwana, njoo tuendelee kuomba, tuendelee na maombi. Nguvu yetu ni katika maombi na Mungu atatupigania. Sema kwa jina la Yesu, ninatangaza ulinzi wa Mungu juu yangu, juu ya familia yangu, juu ya nyumba yangu, juu ya kanisa letu, juu ya askofu wetu, juu ya wachungaji wetu, juu ya wazee wetu wa kanisa, juu ya kila mwamini wa Mlima wa Moto. Kwa damu ya Yesu, mabaya hayatampata, magonjwa hayatampata. Tunaweka ulinzi kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Sema amen. Baba, katika jina la Yesu tunakabidhi kanisa lako mikononi mwako. Ulisema ya kwamba wewe umelijenga kanisa katika misingi ya mitume na manabii, na wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Umelijenga kanisa katika mwamba, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. Bwana, uliyejenga kanisa katika mwamba, linda kanisa lako, linda wateule, linda familia zetu, linda watoto wetu, linda askofu wetu, linda huduma ya Mlima wa Moto, linda wachungaji wetu, linda wazee wetu, tulinde tuingie.